Kwa mara nyingine tuko mtaani tena kama Trust TV, tumepita pita mtaani kwenda kukutana na mashabiki tofauti tofauti, na tunapokutana na watu tunataka wajieleze wao mchezo wa jana, tathmini ya mchezo yote miwili kwa jana. Na sasa hapa tumekutana na shabiki mmoja, Blaza Men yuko hapa, anaweza kasema yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani. Blaza, karibu.
Mimi naitwa Rapson Mwinami kutoka kijiji cha Itunduma.
Kutoka
Kijiji cha Itunduma.
Lamson Mwinami kutoka kijiji cha Tunduma. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Simba. Okay blaza. Basi Lamson, tuizungumzie mchezo wa jana. Nadhani mchezo wa jana wa Simba na Al Ahly uliucheki. Tuuzungumzie, uliuonaje na kipi kilikufurahisha na kipi kilikuboa?
Mchezo wa jana sisi kama Al Ahly kipindi cha kwanza tulikuwa tumewakamata mpaka kipindi cha mwisho tumekimaliza, yani kipindi cha kwanza tumekimaliza mpaka dakika za 45 tumemaliza tukiwa salama.
Mmemaliza mkiwa salama. Una nini cha kusema kipi kimewakwamisha kama Simba kuto kupata matokeo na kipi kimefanya mkapoteza nje ndani?
Tuseme hivi tumefeli mfumo. Yaani kocha amefeli mfumo. Mbinu zote amefanya ila amefeli tu kumalizia.
Okay, kocha amefanya kila kitu lakini amefeli mfumo wa kumalizia. Una nini cha kumwambia kocha wako na wapi arekebishe?
Mimi kama ninavyoona Simba kama Simba, kocha yule tunaona kwetu si anafaa, lakini abadilishiwe tu wachezaji.
Kocha anafaa abadilishiwe wachezaji. Hayo ni maoni ya mchezaji ya mshabiki mmoja Ramson Mwinami kutoka Njombe, tafadhali kijiji cha Tunduma. Anazungumzia kwamba kocha ni mzuri ila abadilishiwe wachezaji. Unaamini katika wachezaji ambao unatamani wewe wabadilishiwe ni nani na nani aweze kupungua kwenye kikosi chako?
Kwa sasa sisi kwa upungufu namba za pembeni nazo zimechoka moja kwa moja hadi mastreka hatuna.
Namba za pembeni na mastreka hamna. Unatamani jana majuzi nadhani katika kupita kwenye peji za Simba tumekutana na Mayele akiwa ameenda kwenye kambi la Simba akiwa Misri Cairo. Na kile wewe kama shabiki unaweza ukasema kitu gani, unafurahishwa na Mayele kuingia kambini kwenu au unatamani mabosi wamsajili Mayele kuja kwenye klabu yako?
Mayele akija Simba pale ataongeza mchango mkubwa katika klabu ya Simba.
Mayele akifika
Ataongeza mchango mkubwa katika klabu ya Simba.
Nini kifanyike juu ya mabosi na juu ya Mayele?
Mimi najua sisi kama kweli wana Simba tujichange change tumchukue Mayele.
Kama shabiki toka Tunduma unasema mjichange change uweze kumchukua Mayele. Katika pita pita baadhi ya watu wengine wanasema Ayubu Lakred sio goalkeeper. Wewe kama shabiki wake unasema kitu gani?
Mimi nasema Ayubu ana uwezo mkubwa kuliko Aishi Manula.
Ayubu
Ana uwezo mkubwa kuliko Aishi Manula.
Kwa hiyo unampa credit zote Ayubu Lakred kwamba yeye ni goalkeeper ambaye yuko fresh kabisa kuliko hata Aishi Manula. Sasa tuone wewe jinsi ulivyokuwa umeangalia mchezo wa jana, nani alikiwasha zaidi mchezaji wako wa Simba mmoja pendwa kabisa alikuwepo jana?
Aliyekiwasha zaidi ni Kibu Dennis.
Kibu Dennis alikiwasha mno, alikufurahisha mno Una nini cha kumwambia bosi juu ya Kibu Dennis?
Sana. Yaani yule kama inawezekana posho aongezewe.
Okay, Kibu Dennis aongezewe posho. Katika kushabikia kwako mpira kwa mechi ya jana na iliyopita kutoka tarehe 29 na jana tarehe 5 mchezo kurudiwa, uliamini kwenda kupindua meza au ulitegemea matokeo yaliyotokea jana?
Kwa mimi kama shabiki na mimi kama ninavyojua Simba na ninavyoijua mimi, kwa sababu kidogo na mimi mpira idea ninayo, nilijua kabisa lolote litakalotokea kwa litatokea, lakini uhakika nilikuwa sina nao sana.
Ulikuwa unajua lolote linaweza kutokea, lakini uhakika kwa nini? Kipi kilikupa wasiwasi usio na uhakika wa kutosha?
Simba hajatengamaa.
Wapi imefeli?
Nimekwambia imefeli wachezaji wa pembeni, kwa maana kwa Shomari Kapombe mpaka kwa huyu Shabalala wamecheza muda mrefu mno mpaka wamezoeleka kwenye ile timu. Kwa hiyo wanacheza kwa kujiamini, wanacheza kuchezea jina kuliko kucheza mpira kama unavyotaka kuchezwa.
Okay. Lamson Mwinami, tuko live kabisa hapa, tuzungumze kitu kimoja kingine. Hivi saizi tunarudi kwenye ligi ya NBC. Na mtani wako yuko mbele ya wewe na unatamani kuja kuchukua kikombe cha NBC.
Bwana, hapo la kuzungumza sina, Ila wachezaji sijui sasa watatuhakikishaje, kwa sababu tukawa tumewaamini kwenye klabu bingwa wametuangusha. Hata huku kwenye ligi kuu nako tena bado tupo nyuma ya watani wenzetu. Sasa hatutajua watatuaminisha vipi ili tuendelee kuwaamini.
Kama wewe shabiki, wachezaji ndio wanakuwepo kufanya kazi yake uwanjani.
Kama mimi shabiki.
Wewe shabiki, kipi kinakupa matamanio makubwa kwamba unaporudi kwenye ligi yetu kuu pendwa kabisa NBC, unatamani kipi kiweze kutokea kwenye klabu yako?
Kwa mimi, kwa mapenzi yangu mimi. Kwa mapenzi yangu mimi napenda klabu yangu nifurahishe, mimi niendelee kuwajali.
Okay, unatamani klabu yako ikufurahishe uendelee kuipenda zaidi na zaidi.
Ndio.
Una nini cha kuambia mashabiki wako wenzako, mashabiki wenzako wa Simba, unataka nini cha kuambia?
Mimi sitaweza kuwakatisha moyo, napenda tuendelee kuwashabikia hivyo hivyo, kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Mashabiki wa Simba, mnaambiwa moja kwa moja na shabiki mwenzenu Rapson Mwinami anasema kwamba anatamani msikate tamaa, muendelee kuishabikia klabu yenu Simba pendwa kabisa, na kuna siku inaweza kubadilika. Anaamini hivyo. Rapson, tunashukuru kwa muda wako. Pindi tunapofika tutafanya nawe mahojiano pia. Asante sana.
Asante.